Kurasa. Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa eneo la Boko Dovya Maweni katika wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam wanakaribia kuondokana na adha ya kukosa maji safi na salama toka wapate uhuru kutokana na kuanza mradi wa kuwekewa maji ya bomba kwenye eneo lao. Wakiongea, wakazi hao wameziomba mamlaka husika kuharakisha ahadi hiyo ambayo wameahidiwa kupata maji ya bomba mwaka huu, kwani kwa sasa wanachota maji kwenye madimbwi yaliyo maeneo yao.
Sasa hivi wanavyoona mabomba haya, wananchi wanashukuru sana, wanaishukuru serikali. Kwanza kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kumtua ndoo mama kichwani. Kwa kweli tunashukuru sana. Na hapa naposema, nawaomba DAWASA kama walivyoanza basi mradi wamalize haraka.
Wanasumbuka kikweli, sababu kama mimi ni msafirishi, ni dereva bodaboda. Kwa unakuta muda mwingine nabeba dumu hata kwa shilingi 1500, 2000. Kwa mtu akisikia labda maji yanapatikanika sehemu fulani, ukiangalia mlolongo wa watu wanaoenda mwenyewe unasema kweli changamoto ipo.
Kwenye mradi wa maji, nawaomba sana, nawaomba sana sana waweke ushirikiano na wananchi ili wapate maji. Ukweli yani serikali inatoa maagizo, lakini hasa watendaji ndio wanakuwa wagumu. Ila naomba wawe shirika la serikali, serikali isiazilike.
Tuendelee na Kurasa. Wanafunzi wa shule mbalimbali za msingi na sekondari mji wa Kibaya wilayani Kiteto mkoani Manyara wamepatiwa mafunzo maalum ya kukabiliana na majanga na maafa toka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Jeshi la Polisi wakishirikiana na Shirika la Msalaba Mwekundu Tanzania, Red Cross. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wanafunzi hao wameeleza umuhimu wa mafunzo hayo kwa sasa na haswa kipindi hiki ambacho yatatokea majanga na wengine kupoteza maisha kutokana na changamoto hiyo.
Haya mafunzo katika kambi ya Scout yatatusaidia sisi pamoja na wanakambi wenzangu pamoja na wazazi wetu. Kwa mfano ikatokea ajali ya moto, kwa mafunzo niliyopewa naweza nikauzima moto.
Leo tumefika hapa kwa watoto wa skauti. Lengo ilikuwa ni kuwapa elimu ya mambo ya zimamoto na uokoaji ndani ya hii wilaya ya Kiteto.
Kwa hivyo sisi kama polisi na wadawati la jinsia tunahitaji watoto hawa au jamii kwa ujumla iweze kutoa taarifa za ukatili wa kijinsia unaotokea kwenye jamii.
Kwa hiyo tunajaribu kuwapa watoto au vijana wa skauti namna gani, mbinu gani ambazo wanaweza wakazichukua ili kuweza kusaidia kuokoa haya majanga ambayo yanatokea katika jamii. Tumeona kuna moto katika mazingira ya shule.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Singida SUWASA inaendelea na utekelezaji wa mradi wa usambazaji maji safi katika kitongoji cha Kitope, mtaa wa Mwaja, kata ya Mwandewa, manispaa ya Singida, mradi ambao hadi sasa umefikia asilimia 60 ya utekelezaji. Wakiongea juu ya mradi huo, baadhi ya wakazi wa mtaa wa Mwaja wameeleza furaha yao kutokana na maendeleo ya mradi huo, huku mwenyekiti wa mtaa akibainisha kuwa huduma hiyo itapunguza adha ya kutembea umbali mrefu kutafuta maji safi.
Fanikiwa kukamilisha kazi ya kulaza na kuunganisha mabomba yenye kipenyo cha inchi 3 umbali wa mita 3100. Mradi huu wenye jumla ya thamani ya shilingi milioni 52,424,179 umefikia asilimia 60.
SUWASA nawapa hongera sana kwa kututetea maji, lakini ninachoomba mnipe kipaumbele, mnipe kabomba niwe nafanya chuu.
Nina kila sababu ya kufurahia na nashindwa niongee nini kwa sababu maji yamefika. Kwa hiyo mimi naamini wananchi kwa mradi huu wa maji na kwa jinsi ambavyo wameteseka kwa muda mrefu wataulinda, na sisi kama viongozi pia wa serikali tutaendelea kuwaangalia na kutunza miradi ambayo inakuja katika maeneo yetu.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV. Kurasa.